Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemfikisha mahakamani katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kijana aliyefahamika kwa jina la Musa Twalib ambaye anatajwa kuwa ni dereva teksi akituhumiwa makosa mbalimbali ikiwemo kuhusika kumteka mfanyabiashara Mohamed Dewji. Tukio la kutekwa kwa Mohamed Dewji lilitokea Oktoba 11, 2018 ambapo kupitia kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam alieleza jeshi hilo lilikuwa likiwashikilia baadhi ya watu wakituhumiwa kwa tukio hilo. Mohamed Dewji alitekwa akiwa jijini Dar es Salaam alipokuwa akitokea kwenye mazoezi katika hoteli ya Coliseum ambapo washukiwa wa awali walitajwa polisi walikuwa ni raia wa kigeni. Machi 4 akiwa Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la kuapisha makamishna wa juu wa jeshi la polisi pamoja na mawaziri wapya wawili akiwemo waziri wa Katiba na Sheria Dr. Augustino Mahiga na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi. Rais Magufuli alihoji kuhusu suala hilo. Jeshi la polisi linatakiwa kuelewa kuwa Watanzania sio wajinga. Kwa suala la kutekwa kwa Mo Dewji linaacha maswali. Tuliambiwa alitekwa na wazungu lakini ilipoishia haikueleweka. Mwishoni alitekwa alionekana anakunywa chai na mambo sasa, alisema Rais Magufuli. Tulionyeshwa nyumba na dereva lakini hadi leo hakuna aliyepelekwa mahakamani hata kama, aliongeza Rais Magufuli. Mo Dewji alipatikana Oktoba 20 mwaka 2018.